Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kuna mmomonyoko wa makubaliano kati yangu na promotion ambayo tunafanya nao kazi. Mikataba huwa inakuja tu, lakini watu kwanza inabidi wafanye kazi kwa kuaminiana. Kwa hiyo cha kwanza ambacho napenda kudili na watu katika maisha yangu ni uaminifu. Watu wengi ambao nimeachana nao kwenye maisha ni kwa sababu ya kukosa uaminifu. Na mtu anapoweza kuvunja uaminifu juu ya kitu kidogo, maana yake anaweza kutoa hata uhai wako juu ya kitu kikubwa. Unaelewa? Sasa wale jamaa wa promotion walikosa uaminifu na makubaliano ambayo tuliingia kati yetu sisi na wao. Na niliamini Azam TV pekee ndio watu waliotupa hii platform na ndio watu ambao main sponsor wana nguvu ya kuliamua hili liendeje. Lakini nasikitika kwamba sidhani kama pia liko ndani ya uwezo wao, kwa sababu nafikiri Azam hawahusiani na mkataba wangu mimi na promoter. Wao wana mkataba na promoter. Maana yake event isipotokea, Azam wataishtaki promotion kuwajibika kwa nini sijapigana. Na mimi wakinishtaki promotion nitasema sababu zangu kwa nini sijapigana. Tulikuwa na makubaliano baina yangu na promotion ya kwamba tunafanya hii event, lakini mkataba wetu sisi na wao ulikuwa ni promotion mbili zinafanya kazi pamoja. Yani Mwakinyo Pros na promotion yao. Kwa maana hiyo nitakuwa na haki ya kutafuta sponsor kuwaleta mezani, na wao watakuwa na haki ya kutafuta sponsor kuwaleta mezani, hata kama sitakuwa ninachokipata kutoka kwao. Lakini pia tulikuwa na mkataba wa asilimia kadhaa zitatoka kwangu mimi kama nitaleta sponsor kwao, na kuna asilimia kadhaa zitatoka kwao wao kama nitaleta sponsor. Umeelewa? Sasa nafikiri baadaye walikwama katika mambo yao. Walipokwama wakawa wanatafuta other sponsor, other company ya boxing sponsorship promotion, boxing promotion kuingiliana ili kuweza kufanya hili jambo. Kwa hiyo katika kuhangaika kwao wakawafikia watu ambao wale watu sisi hatuna mahusiano nao mazuri katika biashara wala katika maisha ya kawaida. Wakafanya nao makubaliano ya siri. Yaani wakazungumza na wakaingia makubaliano ya siri kinyume na utaratibu na matakwa yetu sisi na wao na jinsi tulivyolianza jambo. Mwanzoni tulikuwa tukishirikishana na watu katika kila kitu cha maongezi yetu. Lakini baada ya kuingia mkataba wa siri wao wakanificha mimi. Kwa hiyo nikawa nasikia story pembeni kwamba bwana kuna mkataba wameingia wale watu na watu fulani fulani fulani. Mbona hili swala geni? Na mbona nilivyoanza na hawa watu siamini kama kunawezekana kukawa kuna kitu kama hichi kimejificha, sijui. Sasa kwa bahati yule mkurugenzi wa ile promotion ni mtu mzima wa makamo, mtu mzima sana, sorry. Na siamini kama anaweza kuwa muongo kwa sababu mara nyingi ninavyowasiliana naye ni mtu yuko kanisani, yuko ibadani. Naamini wacha Mungu wengi wanakuwa sio watu wa tabia mbili, nzuri na njema. Yaani nzuri na mbaya zikawa pamoja. Kwa hiyo sasa ile jambo lilipokuwa linaendelea kukua, nikawa namuuliza mzee, nasikia kuna hivi na hivi. Akasema ni kweli sisi kuna company tumeomba tufanye nayo ushirikiano. Je, ndio hii ambayo naizungumzia hapa, kwa sababu hii hatuna uhusiano nayo? Akasema hatujui kama ndio hiyo au sio hiyo, lakini wapo watu ambao wamejitolea kutusaidia na sponsor ambayo wanatupa itatusaidia sisi kuifanya event yote, kwa sababu tunaona event itatushinda kwa sababu cost zinakuja katika malipo ya mkanda wako. Kwa hiyo kama ukisema tusihusiane nao, maana yake inabidi iwe jukumu lako wewe kutafuta sponsor ambaye anaweza kuchukua hizi gharama za mkanda. Nikamwambia kwa sasa hivi kutokana na udogo wa muda tuliokuwa nao siwezi kupata sponsor wa kutoa hiyo hela ambayo cost yake ilikuwa ni dola 4750. Lakini mimi binafsi nitaitoa hiyo dola 4750 ili muachane na hawa watu tuendelee mbele. Wakasema kama unatuhakikishia hilo basi hamna neno. Kwa hiyo nikatafuta 4750 nikaweka kwa ajili ya gharama za mkanda kwa lengo la kwamba naweka 4750 ili tuachane na hela za wale watu wasihusike kwenye jambo langu. Kadri tunavyozidi kuendelea tunapata taarifa ya kwamba ile event bado ipo na wale watu bado wako katika promotion. Nikajaribu kuongea na meneja na ushahidi fulani, akasema tuwe na subra kwa sababu tukiliongea kwenye simu watasema tunasikiliza watu, subiri, mwisho wa siku sio jambo la kujificha. Kweli siku zilivyokuwa zinazidi kusogea tukawa tunajaribu kuongea nao, bwana tunaona hivi na hivi, wanasema msio na wasiwasi, nyinyi mnaniamini mimi bwana, hivi na hivi. Akatuaminisha sana yule mzee. Tukaenda, imefika siku ya event jana. Mimi niliwaambia sitapanda kupima uzito kama kila kitu hakiko sawa. Tumefika jana, wakasema njooni tumpime, hamna neno, kila kitu kitakuwa sawa. Tulipofika na wale promotion imefika ambayo hatupaswi kuwa nao kama ilivyokuwa makubaliano yetu sisi na promotion.
Na wana wachezaji wao ambao tayari wanatakiwa wacheze pale, ambapo hatuhusiani kwa chochote, kwa sababu mimi mwenyewe nina wachezaji wangu pia ambao katika makubaliano yetu ilikuwa lazima na mimi na maboxers wangu watatu wanne waingie wa perform pale, kwa sababu bosi wao ndo ana event, si ndio bwana? Sasa maongezi yakaenda tofauti. Wakaniambia bwana, wewe pima uzito, hakuna kitu kilichoharibika katika makubaliano yetu. Sawa, mimi nikapima uzito, lakini nikawa nahisi, nikamwambia meneja, hao wanataka mimi nipime uzito alafu watanigeuka ili baadaye nisipopanda ulingoni wanifitinishe na watu na mashabiki na Watanzania kwamba mimi nina kiburi na dharau na nini, lakini kumbe wao ndo wamevunja makubaliano kinyume na matakwa yetu yalivyotakiwa yawe. Kwa wakati nazungumza nao wale wazee, kwa bahati nilikuwa na rekodi kwenye simu yangu kile walichokiongea kwamba watu hawatakuwepo, tuna mpango tu sisi mabondia wakishatoka kupima uzito, wakipima afya, tutasema vipimo vyao vya afya havijatoka vizuri, kwa hiyo tuta cancel fight zao kwa mtindo huo. Kwa maana yake hatutahusiana. Ndio. Baadaye tukimaliza kupima tutakaa kikao. Nimemaliza kupima, kila mtu kashika njia yake. Napiga simu viongozi wa ngumi, maana wakati yale maongezi yanaenda, cha Urembo Palasa tulimuita pale awepo na asikie. Umenisoma? Na ushahidi mimi ninao kama cha Urembo alikuwepo na akasikia, ambaye ndo rais wa kamisheni ya ngumi. Kwa hiyo jamaa wakasema bwana, cha Urembo akatuambia baadaye, sikilizeni bwana, msipoteze muda, hakuna kikao kitakachofanywa, au wamewazuga tu nyinyi akili. Event itakuwepo na mzee kashakula hela za watu na kashakula na hela zenu pia. Kwa hiyo wale watu ambao hamuhusiani nao kwenye kazi atawajumuisha pamoja kinyume na makubaliano mliyofanya. Kwa hiyo kama una uwezo wa kuamua chochote, amua. Sio, umeelewa? Mimi sitakulaumu kwa sababu kila kitu ambacho mmekubaliana nimekisikia. Nikamwambia meneja, haya niliyakataa lakini yameshatokea, siwezi kulaumu mtu yoyote. Kwa hiyo ninachotakiwa mimi ni kutumia busara kuelewesha washabiki zangu, kwa sababu kitu ambacho sikipendi ni juu ya ukimya ambao upo mpaka sasa hivi. Ya mashabiki wangu wana hamu ya kuniona na nini, alafu kuja kutokea jambo kama hili hafla inaweza likaniharibia mimi. Umenisoma?
Kwa nini Hassan Mwakinyo ameshindwa kupanda kwenye ringi? Na kwa nini promoter, maybe promoter kuna kitu gani, kuna sitofahamu gani? Kwa hiyo sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa tunatoa siku 7 kwa bondia Hassan Mwakinyo, kwa sababu zipo taratibu ambazo zinamfanya bondia ashindwe kupanda kwenye ringi. Bondia kuto kushindwa kupanda kwenye ringi, moja ya changamoto ambayo inawezekana bondia akawa katika kufanya training akawa amepata matatizo, au hata ile siku ya kupima anaweza bondia akapima leo kesho akawa na pambano, lakini bondia labda akapata matatizo. Kwa hiyo na hizo sababu zipo ambazo zinamfanya bondia kuto kupanda kwenye ringi. Kwa hiyo hatujui kwa nini sababu ambazo zimemfanya Hassan Mwakinyo kuto kupanda kwenye ringi. Kwa hiyo ndio maana tunatoa siku 7 alete vielelezo, documents ambazo zinamfanya kwa nini ameshindwa kupanda kwenye ringi. Bakuja kutoa tamko kwamba ni nani tutamchukulia hatua, kama ni promoter, kama ni bondia, ili tuweze kumchukulia hatua. Awali ya yote nimeanza na kusema sisi kama commission tunalaani hiki kitendo kwa sababu kinachafua sana tasnia ya ngumi za kulipwa Tanzania. Ngumi sasa hivi zimekuwa watu wanazipenda, na ngumi zimekuwa makampuni mengi wanasapoti katika ngumi kwa sababu ni wanaona ni ajira. Sasa sisi kama commission ya ngumi za kulipwa Tanzania hatupo tayari kuona bondia wa aina yoyote wala promoter wa aina yoyote mwenye nia au mwenye lengo la kutaka kuharibu au kutaka kuchafua tasnia yetu ya ngumi za kulipwa Tanzania. Na mimi niseme tu kwa Watanzania, hakuna bondia ambaye yupo juu ya commission ya ngumi za kulipwa Tanzania wala promoter. Watu wote wanaongozwa na kanuni na taratibu na sheria ambazo zipo zinaongoza huu mchezo. Kwa hiyo ndio maana tunatoa siku 7 tuone kama Hassan Mwakinyo atakuwa amekosea basi atachukuliwa hatua, na kama bondia atakuwa amini promoter watakuwa wamekosea inabidi watachukua hatua. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa Watanzania wote tuendelee kuvumilia na kuona, kwa sababu kuna taratibu ambazo zinatakiwa zichukuliwe ili kuhakikisha kuona zote pande mbili nani mwenye makosa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.